Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Mazungumzo kuhusu mkataba wa kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka wanapozuiliwa katika eneo la Gaza yanakaribia kuingia awamu ya mwisho nchini Qatar. Wapatanishi wameripotiwa kuwasilisha rasimu ya mwisho ya mkataba huo kwa wawakilishi wa serikali ya Israeli na Hamas baada ya mazungumzo yaliyoendelea hadi usiku wa manane na kuhudhuriwa na mabalozi wa Rais Joe Biden na Donald Trump. Rais Joe Biden amesema kuwa mkataba huo utatoa fursa ya kuachiliwa huru kwa mateka, usitishwaji wa mapigano, hakikisho kwa usalama wa Israeli na pia kuruhusu usambazaji wa misaada ya kibinadamu kwa raia wa Kipalestina. Lakini kiongozi wa chama cha mrengo wa kulia chenye misimamo mkali cha Otzma Yehudit, Itamar Javir, ambaye pia ni waziri wa usalama wa Israel, amesema kuwa mkataba huo haukubaliki na Israel.
העסקה המתרקמת היא עסקת כניעה לחמאס. אני קורא לחברי, השר בצלאל סמוטריץ', וביחד נשתף פעולה נגד העסקה המתרקמת.
Mkataba ambao unajadiliwa ni mpango ambao utahusisha kundi la Hamas kujisalimisha. Ningependa kumwomba waziri mwenzake Bezalel Smotrich kuungana nami na tushirikiane kupinga mkataba huu ambao unajadiliwa.
לעוצמה יהודית אין את הכוח למנוע את העסקה לבד, אבל ביחד אנחנו יכולים ללכת לראש הממשלה ולהודיע לו שאם הוא מעביר את העסקה, אנחנו פורשים מהממשלה.
Chama cha Otzma Yehudit pekee hakina mamlaka ya kuzuia mkataba huu, lakini kwa pamoja tunaweza kwenda kwa waziri mkuu na kumjulisha kuwa ikiwa ataidhinisha mkataba huu, basi wao watajiuzulu kutoka kwa serikali yake.
לעוצמה יהודית אין את הכוח למנוע את העסקה לבד, אבל ביחד אנחנו יכולים ללכת לראש הממשלה ולהודיע לו שאם הוא מעביר את העסקה, אנחנו פורשים מהממשלה.
Ripoti iliyotolewa na Wizara ya Sheria nchini Marekani imesema kuwa rais mteule Donald Trump angelihukumiwa kwa kuhusika na njama ya kuhujumu uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ikiwa hangechaguliwa tena katika uchaguzi uliofanyika Novemba mwaka uliopita. Ripoti hiyo iliyotolewa na wakili Jack Smith imesema kuwa Trump alihusika na uhalifu wa kujaribu kuubatilisha kushindwa kwake na Rais Joe Biden miaka 4 iliyopita. Lakini Trump amesema kuwa hana hatia yoyote na kwa wakili huyo alikuwa na njama tu ya kumharibia sifa. Wanajeshi wa Ukraine wamesema wamefanya mashambulizi makubwa zaidi dhidi ya maeneo ya kijeshi ndani ya Urusi. Utawala wa Kiev umesema ulilenga maeneo ambayo yako hadi umbali wa kilomita 100 kutoka mpakani. Maeneo hayo ni pamoja na kiwanda cha kemikali katika eneo la Bryansk ambapo makombora na vifaa vya kombora la Cruise hutengenezwa, kiwanda cha kusafisha mafuta huko Saratov na ghala la mafuta katika jiji jirani la Engels. Wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema imezuia mashambulizi ya Ukraine ikidai kuwa huko Bryansk makombora ya ATACMS yaliyotengenezwa magharibi na Storm Shadow yalidunguliwa. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Zaidi ya watu 120 waliuawa mjini Omdurman karibu na mji mkuu wa Sudan, Khartoum, kufuatia mashambulio makali ya mabomu na makombora. Shirika moja la kutoa misaada limesema kuwa hadi sasa haijulikani ni kundi lipi lilihusika na shambulio hilo. Katika siku za hivi karibuni, jeshi la Sudan limefanikiwa kukomboa maeneo ambayo yalikuwa yametekwa na wapiganaji wa kundi la RSF. Victor Kenani na maelezo zaidi.
Waokoaji wanasema kuwa wanapambana kutibu idadi kubwa ya watu waliojeruhiwa. Vifaa vya matibabu pia vinapungua. Wauguzi hao wa kujitolea wanasema kuwa idadi kamili haijulikani kwa kuwa ni vigumu kufikia maeneo fulani ambapo vita bado vinaendelea. Jeshi linasema kuwa linadhibiti maeneo yaliyokuwa yakidhibitiwa na wapiganaji wa RSF kwenye jiji la Omdurman, eneo lililoko kwenye jimbo la Khartoum karibu na mto Nile. Wakazi wameripoti kushuhudia mapigano makali huku mabomu na vipande vingine vikipiga majumba yao mara kwa mara. Pande zote mbili zimeshutumiwa kwa kuwalenga raia, ikiwa ni pamoja na wahudumu wa afya na makazi ya raia kiholela.
Na hatimaye ni kwamba waziri wa madini nchini Afrika Kusini ametetea hatua ya serikali ya kuwasaka wachimbaji haramu wa madini saa chache tu baada ya mamia ya wachimba madini kuokolewa baada ya kukwama katika mgodi mmoja kwa miezi kadhaa. Akiongea wakati alipozuru mgodi huo mjini Stilfontein kusini mwa mji mkuu Johannesburg, Waziri Gwede Mantashe alitaja uchimbaji haramu wa madini kama vita dhidi ya uchumi wa taifa hilo. Makundi ya kutetea haki za binadamu yameshutumu hatua ya serikali ya nchi hiyo ya kuwanyima wachimbaji hao chakula na maji ili kuwashurutisha kutoka ndani ya mgodi. Wakati wa zoezi hilo la uokozi, mwandishi wa BBC alishuhudia wachimba madini ambao walikuwa wameathirika sana kutokana na ukosefu wa lishe, huku baadhi yao wakiwa na mavazi yaliyoraruka na wengine hata hawakuwa na viatu wakati walipookolewa. Miili ya watu wanane pia iliopolewa kutoka kwa mgodi huo. Hii ni BBC.
Shukran Fatma Abdalla kwa taarifa hiyo ya habari za dunia. Msikilizaji, karibu tena katika matangazo haya ya Dira ya Dunia ambayo unaweza kuyasikia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com, kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, lakini vilevile yako kwenye FM na redio shirika mbalimbali kanda ya Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu. Jioni hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi, mwenzangu ni Regina Mziwanda akiwa kule Dar es Salaam. Regina, kwema?
Naam, salama kabisa, sijui wewe Caro.
Nashukuru, karibu.
Msikilizaji, bila shaka uko vizuri na tutakwenda mpaka tamati. Na tukianza ni kwamba wasuluhishi watafutao amani ya Mashariki ya Kati walioko Qatar wanasema kuwa tofauti kubwa zimeshughulikiwa katika mazungumzo kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka huko Gaza, ambayo imeendelea kwa kile kinachosemekana kuwa ni duru ya mwisho huko Doha. Lakini msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Qatar amesema hii haimaanishi kwamba makubaliano hayo ni halisi. Kundi la wapiganaji wa Hamas limeonyesha matumaini kwamba mazungumzo yatahitimishwa kwa makubaliano wazi na ya kuhusisha pande zote. Wakati hayo yakijiri, wizara ya afya inayosimamiwa na Hamas huko Gaza inasema Wapalestina 61 wameuawa katika saa 24 zilizopita. Beldeen Waliaula na maelezo zaidi.
Qatar, ambao ni wapatanishi wakuu kati ya Israel na Gaza, wanasema wamepiga hatua katika mazungumzo ya kupata amani na kuachiliwa kwa mateka huko Gaza. Mazungumzo hayo yanasemekana kuwa mkondo wa mwisho yamekuwa yakiendelea mjini Doha. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni wa Qatar, Majed Al Ansari, amesema ingawaje wamepiga hatua haimaanishi kuwa wameafikia maelewano. Msemaji huyo ameisihi Israel na Gaza kutia saini mkataba huo.
Again say and call on both parties to seriously.
Tunatoa wito kwa pande zote mbili kuchukulia suala hili kwa umakini unaohitajika na kushiriki kikamilifu katika mazungumzo yanayoendelea. Tunafurahia kuwa mazungumzo haya yanafanyika, ila tunataka pande zote mbili kumaliza mvutano kwa kutia saini mkataba huo ili wakazi wa Gaza wapate afueni na mateka wanaozuiliwa waweze kurudi kwa familia zao na eneo hili liwe na amani.
And life in this region and stability in this region can have a moment of clarity that is much needed.
Awali, Rais wa Marekani Joe Biden alisema mkataba huo ukiafikiwa utawaachilia huru mateka wanaozuiliwa, utasitisha mapigano, utatoa ulinzi kwa Israel na kuongeza msaada wa kibinadamu unaotolewa kwa Palestina. Akiwahutubia wanahabari, naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Israel amesema kuna utashi mkubwa kutoka kwa Israel kuafikia makubaliano hayo.
There is a progress today in the negotiation to release the Israel is
Leo tumepiga hatua katika mazungumzo ya kuachiliwa kwa mateka.
to securing peace and is working relentlessly to reach.
Israel imeonyesha kujitolea kwake kuhakikisha mkataba huo unafikiwa. Hivi karibuni tutaona ni upande upi una nia ya kuafikia makubaliano.
We will soon see whether the other side is genuinely interested in reaching an agreement.
Natumai sote tutashuhudia hatua ambayo tumepiga hivi karibuni.
I hope we will witness progress in the very near future.
Upatanishi wa mzozo kati ya Israel na Gaza tayari umewapa Israel rasimu ya mkataba huo. Waziri wa ulinzi wa Israel Itamar Ben-Gvir ameonekana kupinga mapendekezo ya mkataba huo.
העסקה המתרקמת היא עסקת כניעה לחמאס.
Mkataba huo umeundwa kwa njia ya sisi kujisalimu kwa Hamas.
לחבור אליי וביחד נשתף פעולה נגד העסקה.
Nataka waziri wa fedha Bezalel Smotrich kuungana nami kupinga mkataba huo, na kwa pamoja tunaweza kumweleza waziri mkuu kuwa iwapo atatia saini kwenye mkataba huo, basi tutajiuzulu kutoka kwenye wadhifa zetu.
בעוצמה יהודית את העסקה. אבל ביחד אנחנו אם הוא מעביר את העסקה, אנחנו פורשים מהממשלה.
Namna waziri wa madini Afrika Kusini Gwede Mantashe ametetea uamuzi wa serikali wa kufanya operesheni dhidi ya uchimbaji haramu wa madini huku maelfu ya wachimba madini wakiokolewa baada ya kujificha katika machimbo ya madini yaliyoharamishwa kwa miezi kadhaa. Mantashe amesema uchimbaji haramu wa madini ni vita dhidi ya uchumi wa Afrika Kusini. Peter Mwangangi na taarifa zaidi.
Kufikia sasa haijulikani ni wachimba migodi wangapi ambao wangali hai katika migodi hiyo iliyotelekezwa, ila mamlaka inayoongoza operesheni ya kuwaokoa inasema shughuli hiyo huenda ikachukua siku kadhaa. Kijisanduku maalum cha chuma kilichowekwa chakula na mahitaji mengine kimekuwa kikisafirishwa hadi umbali wa kilomita 2 ndani ya migodi hiyo ili kuwasaidia waliokwama humo ndani kwa muda sasa. Picha za wanaume ambao wamedhoofika kiafya na wengine waliofariki na kuwekwa ndani ya mifuko ya plastiki ilichapishwa na muungano wa wafanyikazi Afrika Kusini na kuonyesha hali ilivyo mbaya katika eneo hilo la Stilfontein.
Gani hasa baada ya kuona hali imekuwa hivyo na migodi iliyotelekezwa sasa watu narudi, na tumeona vile vile mahakama kuu ikiitaka serikali kutoa usaidizi wa dharura kwa wachimbaji walio hai ingawa hali yao kiafya ni tete. Na kwa nini serikali ishinikizwe?
Serikali ilichukua msimamo wa awali kwamba watu hao waliingia huko kinyume cha sheria, basi wakiondoka huko ni lazima wachukuliwe hatua za kisheria. Ndio maana baadhi yao kataa kujitokeza nje ya mgodi huo na kusababisha janga hili la nje.
Pamoja na vifo ambavyo vimetokea. Lakini kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba serikali imepeleka kreni ambayo inaweza kushuka takriban kilomita 3 ili kusaidia shughuli za uokozi na kutuma watu kupeleka msaada wa dharura kwa ajili ya kuangalia hali ilivyo ndani ya mgodi huo. Na hizi ni jitihada ambazo zinafanywa na sekta mbalimbali za serikali.
Nixon, ziko taarifa akinukuliwa waziri mmoja kwamba wachimbaji hawa watakapookolewa watakamatwa na kushtakiwa. Hii maana yake ni nini?
Kwa bahati mbaya ni hivyo ndivyo imekuwa ilivyo. Baadhi ya waliojitokeza awali walikuwa wameonyesha hali ya upeke na kuwa wagonjwa zaidi, lakini wakapelekwa katika hospitali mbalimbali za serikali na pia baadaye walipopona tu wakafunguliwa mashtaka na kufikia.
Kawaida nchini Afrika Kusini ambapo ukosefu wa ajira unawasukuma baadhi ya watu kuingia kwenye migodi iliyotelekezwa ili kutafuta riziki. Sasa serikali ina mpango gani wa kuongeza ajira na ulinzi katika migodi hiyo kupunguza hatari zinazoweza kuepukika?
Serikali yenyewe imekuwa ikisema kwamba kuchukua msimamo huu ni kuweza kuwafanya wale wengine ambao watakuwa na tamaa ya kutaka kuvamia migodi kinyume cha sheria, basi wajue kwamba serikali itachukua hatua kali zinavyochukuliwa, ikiwemo hatua za kisheria na kuwafikisha mahakamani. Sasa msimamo huu mkali ni msimamo ambao serikali imeuchukua na kusema kwamba hili ni kwa ajili ya kukabiliana na uchimbaji holela wa migodi iliyotelekezwa na wachimbaji migodi hawa haramu, baadhi yao kutoka mataifa jirani kama mataifa ya Msumbiji na taifa la Lesotho, na kuja kuvamia migodi hii, ambao wametoa ushahidi kwamba walikuwa wametekwa huko licha kuwa walikuwa wanataka kuondoka katika mgodi huu. Na hili ndilo serikali inashikilia kwamba hawa ni wahalifu, lazima wakamatwe, sababu wameingia huko kinyume cha sheria na wamelazimisha wenzao kusalia huko katika migodi hiyo kinyume cha sheria.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni, mazungumzo ya kusitisha vita vya Gaza yatajwa kupiga hatua kubwa, huku Israel na wanamgambo wa Hamas wakiwa karibu kufikia makubaliano. Takriban watu 100 wameuawa katika mashambulizi ya makombora viungani mwa mji mkuu Khartoum nchini Sudan. Na sehemu ya pili ya mahojiano maalum na mwenyekiti wa chama cha upinzani Tanzania Chadema, Freeman Mbowe aeleza kile anachoamini ni changamoto zinazokikumba chama chake. Hii ni BBC.
Naam, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC Nairobi. Ni Caro Robi.
Katika sehemu ya pili ya mahojiano maalum na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, kiongozi huyo wa chama kikuu cha upinzani Tanzania anamweleza mwandishi wa BBC Sammy Awami ni kitu gani atakifanyia chama chake ikiwa atachaguliwa. Lakini aidha, Mbowe anaweka wazi kile anachoamini kuwa changamoto kubwa inachokikabili chama hicho cha Chadema.
Kwanza, maridhiano yetu yaliishia katikati, hayakukamilika. Hayakamilika kwa sababu pamoja na yote, dhamira ya kisiasa, utashi wa kisiasa, political will, tulichokitaka kikubwa kwenye maridhiano, kikubwa kuliko vyote, ilikuwa ni katiba mpya na mifumo mipya ya uchaguzi
ambavyo vyote hamjavipata.
Hatujavipata. Hivyo ndio vikubwa ambavyo tulivilenga, ambavyo tuliamini hivi vikipatikana taifa litakuwa limefunguka, utengamano katika taifa unaweza ukapatikana.
Uko tayari kuchukua lawama kama mwenyekiti wa chama kwamba mlishindwa kutimiza hivyo?
Kuchukua lawama ni sehemu ya uongozi. Kuna vitu tulisema haya ni matunda yaliyoko chini, yaliyoko jirani, kwenye matawi ya chini tunaweza tukayachuma haraka. Kuna maeneo hapo tulifanikiwa kidogo, tukaweza kuwatoa wafungwa wetu zaidi ya 400 kwenye kesi mbalimbali za kisiasa. Wengine walikuwa wamefungwa maisha, tukaweza kuwatoa wakaweza kutoka katika utaratibu wa kimaridhiano. Tukaweza kuweka mazingira ya wenzetu waliokuwa wamekimbia nchi za nje kwa ajili ya hifadhi za kisiasa na kwa ajili ya usalama na kesi mbalimbali kwa zinawakabili. Jambo lile likamalizwa, wakarejea nchini. Tukaweza kurejesha mikutano ya kisiasa ambayo ilizuiwa kwa miaka 7 pamoja na maandamano. Vile vile vyama vya siasa vikaanza vina uhuru tena kufanya kazi zake za kisiasa, jambo ambalo lilikuwa limezuiwa kwa miaka 7. Sasa hayo siwezi kusema ni upumbavu, ni kitu kidogo ambacho kiliweza kupatikana, lakini hatukufika hatua ya kupata kitu kikubwa ambacho tulikitaka. Nikihukumiwa ama nikihusishwa kwamba wewe ulikuwa umetukosesha kufikia, sawa.
Ikatokea umechaguliwa kuwa mwenyekiti tena wa no, unatabasamu.
Au umejihakikishia bwana?
Hapana, no. Na kwenda kwenye uchaguzi na kwenye uchaguzi kuna mawili, kuna kuchaguliwa ama kupumzishwa.
Kuna kuchaguliwa na kuteuliwa.
Sasa
Ikatokea umechaguliwa, utakitendea nini Chadema?
Chadema kina malengo kama nilivyosema ya kuikamata serikali. Kama tumeweza kuvuta wananchi kwa mamilioni wakakiunga mkono Chadema, wakakitambua Chadema, huo ni ushuhuda kwamba kuna mambo tuliyoyafanya ambayo yako sahihi.
Unadhani nini hasa changamoto kubwa ya Chadema hivi sasa?
Changamoto kubwa ni hofu. Hofu kwanza kwa kushiriki siasa za upinzani, hofu kwa wafanyabiashara ama watu mbalimbali ambao walikuwa wanaunga mkono upinzani kwa njia moja au nyingine, waliumizwa sana. Hofu ya kutokuona thamani ya kupiga kura. Watu wengi walikata tamaa katika kupiga kura kwa sababu waliona kwamba hata ukipiga kura matokeo yake yanakuwa tofauti na matamanio ama ukweli ambao watu wameonyesha kwenye sanduku la kura. Kukawa na hofu kama kuna sababu hata ya kuwa na mfumo wa vyama vingi katika taifa. Kwa hiyo tulipoteza wanachama wengi, tukapoteza walioshachaguliwa tayari, madiwani, wabunge ambao walipotea kibabe tu kinguvu, nguvu kubwa sana zilizotumika kuumiza watu. Wachache tuliobaki tumesimama kwenye upinzani, tulisimama kwa gharama kubwa sana. Watu walifungwa kama unavyojua, watu walipigwa risasi, watu waliuawa, watu walinyang'anywa mali, watu walifukuzwa kazi, watu waliteswa. Na ile mifumo ya ukandamizi aliyoipanda Magufuli kwa kipindi chake, japo ameshatangulia mbele ya haki, bado ipo leo katika utawala wa Samia. Ndio sababu tumeweza kuona uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mitaa mwaka jana umeendeshwa vile vile, pamoja na matumaini na ahadi zote kwamba pengine tutakuwa na uchaguzi ambao kidogo una sura ya kuwa uchaguzi. Kwa hiyo nachosema, changamoto kubwa sana katika kukiendesha chama cha upinzani ni hofu, na wajibu mkubwa sana ambao tunao kama viongozi ni kurejesha tumaini.
Naam, Freeman Mbowe anahitimisha mazungumzo baina yake na mwenzangu Sammy Awami. Huyu ni mgombea wa nafasi ya uwenyekiti katika chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.